Kiambu linakumbwa na mgogoro wa uongozi baada ya baadhi ya wawakilishi wadi kukataa madiwani walioteuliwa kushiriki kupiga kura kwenye miswada ya fedha. Hezron Gachui, mwakilishi wa wadi ya Riabai, alileta pendekezo la kubadilisha sheria za kudumu za bunge ili kuzuia viongozi walioteuliwa kupiga kura, akisema kwamba madiwani waliochaguliwa pekee ndio wanaofaa kufanya maamuzi. Pendekezo hili lilipingwa vikali na wawakilishi walioteuliwa wakisema kuwa linaathiri haki zao za kikatiba.
Very sad day for us as members of Kiambu County Assembly and the whole women at large in Kenya. We have made so many steps to come to this far that we have been nominated to the county assemblies in order to top up the gender regulations. However, today, members of Kiambu County Assembly, led by Honorable Hezron Gachui, moved a motion to remove all nominated leaders from voting in all money-related bills and also ward-related bills. So we are wondering, what is this in the assembly that is not money-related or ward-related that will be left to do? It means that they are trying to alienate us from this assembly and render us useless.
To say that laws are made to be progressive and not retrogressive. We have come from very far for us to have this special inclusion of gender, special inclusion of marginalized, special inclusion of youths, for an assembly to be fully constituted. Then some members are trying to take us back.
Na kutoka Kiambu.